Katika yale ndiyo yaona ya ajabu leo hawa makhurafi, nikiwapeni mfano namna gani wanavyowatukuza hawa jamaa zao na namna wanavyopelekwa, niseme labda kikondoo kondoo ama niseme nini, wameiweka kwa Kiingereza yani kuwa Bahafidh Umar Bahafidh ya Habib Umar bin Hafidh asema kwa wale wenye kupinga kusherehekea maulidi wawe tayari kwa surprises. Surprises yani watakuta mambo ya ajabu huko mbele, in the next world, huko akhira watashangazwa na surprise gani? Ya kwanza asema in the barzakh there will be celebration of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kutakuwa na maulidi pia watu wakiingia makaburini. Angalia upumbavu huu wanaopelekewa watu. Wewe usiojiandaa kwa ajili ya mauti waambiwa ukifa waenda kusherehekea maulidi na watu waamini. Lengine, on the day of judgment pia kutakuwa na celebration, yani watu kule watakapokuwa katika ahwal makhurafi watakuwa wapiga kitwari dingipa dingipa wacheza. Akili hii itoka wapi? Hawa kweli wataogopa kiyama wakizungumziwa, washaambiwa waenda kucheza. Yani mtu afanywe mjinga kiasi hiki, kisha itengenezwe na Kiingereza na nini na yao na chapa yao hii, wajiita nani yao, Islamic Intellectual Legacy, sijui intellectual gani tena. In the paradise pia kule peponi there will be celebration, pia kule kutakuwa na celebration. Lakini hii namna hii jamani, kwa hiyo wewe pinga tu wewe, haya yote haya wewe utakosa. Watu watakapokuwa washerekea wapiga ngoma, wewe utakuwa katika tabu. Si ndio haya ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Wewe wacha njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wafuata njia ya watu waongo. Muulizeni huyu haya ameyatoa wapi? Umetoa wapi kwa watu watakwenda kucheza huko siku ya Kiyama? Umetoa wapi kwa watu wakifa kwenye barzakh watakwenda kucheza pia huko na kusherehekea? Umetoa wapi? Kweli mtu aweza kuwa serious na maisha yake? Mtu kama aweza kuwa serious kweli? Ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba wa gharratuhum alhayatu ad-dunya. Huku ndio kuchukulia dini ni kitu cha mchezo na upuzi. Sasa sisi tuwaambieni kuwa fuateni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nyinyi ndio mtakuja kujuta, mtakwenda kukuta mambo kule akhira ambao hamkuyatarajia. Wabada lahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Usije ukawa katika wale ambao bidii yao yote katika uhai wa dunia imekwisha katika mambo ambayo hayana manufaa yoyote kwako wewe. Wewe ukidhania watengeneza, kumbe waharibu. Haribu. Kesho uenda kukuta mambo kuyatarajia. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, utarejeshewa mwenyewe. Allah hana haja na bid'a. Fuateni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetuambia sisi, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Akatuonya kutokamana na uzushi katika dini. Lakini usipofuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huko ndiko utakakoangukia. Na wakisema maneno haya, wewe ukiwaona wayasema huku wacheka, wafanye istihza. Wakiambiwa ule usawa wafanye istihza. Sasa mtu aseme maneno haya ya kipuzi, kisha fikiria kae kwa picha lake, afanya hivi mkono wake, kisha yale maneno yaandikwa ubavuni, si mumstiri. Wasema watu wa kwetu majengo kabonga, oh, kwa nini mwamweka hapa? Mstirini maskini mjinga, azungumza maneno hana elimu nayo, lakini itawekwa na picture. Sasa wewe fikiria wale wale ile picture walivyokuwa na furaha, waandika watajuta mawahabi, watajuta. Usikubali, hii ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi wewe wataka kusema atajuta Mtume sallam kwa kuwa hakufanya sherehe hizi? Sababu hakufanya sherehe hizo. Watajuta masahaba, watajuta kwa kuwa hawakufanya sherehe hizi. Kwa hivyo walipitwa, wakaenda wakakuta kwenye makaburi, kumbe watu washerehekea. Walipitwa masahaba, tabi'in, mpaka baada ya miaka 400 wale Waislamu wote wale walio nyuma, Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad Hanbal, hawa wote hawakuona kitu chaitwa maulidi katika maisha yao mpaka wamekufa. Bali nakupa faida, wale wanaovioni wale waliokusanya hadithi, al-Imam al-Bukhari, al-Imam Muslim, al-Imam Abu Daud as-Sijistani, al-Imam at-Tirmidhi, Ibn Majah na wengineo katika wanaovioni wote wale waliokusanya ummahatu sita zile, An-Nasa'i, Ibn Majah na wengineo, hakuna hata mmoja yeye pamoja na mashehe zake waliopokea hadithi mpaka kwa Mtume sallam ameona maulidi. Hujanielewa labda. Hawa wanawaviona waliokusanya hivi vitabu hivi vinavyojulikana hivi wamekufa, haijavumbuliwa maulidi. Kwa kuanzia Imam al-Bukhari akisema hadathani fulan, amtaja mwalimu wake alipokea kwake, kisha ile silsila chain of narrators nenda nayo mpaka kwa Mtume sallam, hakuna hata mmoja aliona maulidi. Sasa tuwauliza hawa maimamu wetu Wote wamekufa katika upotofu. Tuje sisi leo ndio tuone jambo ambalo hawakuliona wote hawa, mpaka aje mshia watungie kitu kisha mkibebe bwana. Ndio maana wawatetea. Sikia bwana, mshia muislamu wenzetu bwana, mshia muislamu wenzetu. Kwa nini sio muislamu wenzetu? Ndio bakery yenu pale mmetengezewa mikate. Wao ndio waliowaundia maulidi wakawapa, na nyinyi mkapokea mkaendelea, kisha mwatetea kweli kweli. Wale ndio waje kuwatungia nyinyi dini bwana. Sisi tutawaambia tu. Kuna wengine waliandika misemo ya leso, mimi naita misemo ya leso. Ukiwa wapinga maulidi utagura mji, mtagura nyinyi. Tuko hapa na nyinyi mpaka muelewe, na mwisho mtaelewa, mtafanya inadi, na sisi tuko hapa hapa, tutasema mpaka zile pumzi za mwisho biidhnillah ta'ala. Nasallallahu thabat, nasallallahu yuthabbitana. Kwa hiyo misemo yenu ya leso bakieni na wenyewe, mtengezee leso, wanawake watazivaa. Si ukipinga maulidi utagura mji, mtagura nyinyi hapa, maana mtaonekana mwacheza barabarani kama wanyama fulani, sitaki kuwataja. Wewe huna haya bwana, onekana barabarani warukaruka bwana. Kuna wengine bwana kama mpigwa shoti, mimi naita maulidi shoti, tetemeka hivi maulidi shoti. Kuna maulidi break dance, kuna maulidi shoti, si kuna maulidi gani? Kila mmoja na yake. Kuna maulidi chizika, hiyo hana pattern, yarukaruka tu huyo. Zimejaa hizi maulidi hizi za shoti, za chizika, za fanya nini, hii ndio dini, hii dini. Basi wewe kasirika ukiambiwa. Lakini sisi tunataka ukiwa wacheza wachungulia, sije wakaniona wale. Tutakuona, manake si mavuto na mavideo kisha watu watumiwa. Hayo.